بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 22 mwezi wa Rajab mwaka wa 1443، katika darsa ya Al-Qasidatu Al-Haiya fi Az-Zuhd wat-Targhib wat-Tarhib للشيخ حافظ بن أحمد الحكمي رحمه الله تعالى، بشرح فضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Tulifikia قول الناظم رحمة الله تعالى عليه، قال: ويوم توفى كل نفس بكسبها تود فداء لو بنيها ومالها وتأخذ إما باليمين كتابها إذا أحسنت أو ضد ذا بشمالها ويبدو لديها ما أسرت وأعلنت وما قدمت من قولها وفعالها. قال الشيخ حفظه الله تعالى: قوله ويوم توفى كل نفس بكسبها، siku ambayo kila nafsi italipwa kulingana na ilivyochuma. قال الشيخ عبد الرزاق: أي بما كسبت وحصلت في هذه الحياة الدنيا. Maana italipwa nafsi kwa au kulingana na ilivyochuma katika uhai wake huu wa dunia. قال الله سبحانه وتعالى: فكيف إذا جمعناهم ليوم لا ريب فيه ووفيت كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. Basi itakuwaje tutakapowakusanya siku ambayo haina shaka kuja kwake, na kila nafsi italipwa kulingana na ilivyochuma bila ya kudhulumiwa. وقال عز وجل: ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. Kisha italipwa kila nafsi kwa namna ilivyochuma katika huu hai wa dunia, nao hawatadhulumiwa. Hakuna atakayedhulumiwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kila mmoja atalipwa kulingana na amali zake. فقوله عز وجل ما كسبت أي ما قدمته في هذه الحياة من أعمال، kile ambacho nafsi imetanguliza katika huu hai wa dunia katika amali. فإنها سوف توفى أي تجازى جزاء وافيا يوم القيامة عند الوقوف بين يدي الله عز وجل. Italipwa malipo kamili bila ya kupunjwa chochote wala kuongezewa chochote katika madhambi siku ya kiyama, wakati kila mmoja atasimama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. وينبغي للعبد أن يدرك ذلك, yampasa mja adiriki hili jambo liwe katika akili yake daima na moyo wake. Wa anna ayyamahu wa shuhurahu wa a'wamahu Wa kullama yaqa'u fiha min aqwalin wa a'malin muhsatun alayhi wa sayuwaffa dhalika kullahu yawm al-qiyamah. Hili ni jambo lazima kwa kila mmoja kulifahamu kuwa masiku yake yanayopita, miezi yanayopita, miaka inayopita, na kila kinachotokea ndani ya hii miaka au ndani ya miezi au ndani ya masiku ahesabiwa mja na atalipwa kulingana na amali yake. Sayuwaffa dhalika kullahu yawm alqiyama, yote hayo atalipwa siku ya kiyama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hili ni jambo ambalo halina shaka ndani yake. Qawluhu tawaddu fidaan law baniha wa malaha, ana nafsi itatamani lau kama itatoa fidia kwa ajili ya kujiokoa nafsi yake hata kwa watoto wake na mali yake yote. قال الشيخ فالمعرض والمفرط في ذلك اليوم يندم ندما شديدا على تفريطه وتضييعه حينما يرى العذاب. Mwenye kupuuza hapa duniani, anayefanya uzembe, siku hiyo atajuta majuto makubwa sana kwa ule upungufu wake na kupoteza umri wake katika mambo ambayo hayana faida, wakati atakapoiona adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala atajuta sana. ويود أن يفتدي نفسه من العذاب وسخط الجبار جل جلاله ولو ببنيه وماله. Atatamani mkosefu siku hiyo lau kama ataweza kujitolea fidia ili aiokoe nafsi yake na adhabu ya Allah na hasira za Al-Jabbar subhanahu wa ta'ala, hata kwa kumtoa mtoto wake. Wakati hapa duniani alikuwa akimuhifadhi akimlinda, kule atatamani lau kama atamtoa na mali yake yote. Kama qala Allah subhanahu wa ta'ala. Na jambo hili Allah subhanahu wa ta'ala amelizungumza na kuliweka wazi, akasema yawaddu almujrimu law yaftadi min adhabi yawmiidhin bibani, atatamani mkosefu siku hiyo laiti ajikomboe na adhabu ya siku hiyo kwa kuwatoa fidia wanawe, watoto wake awatoe. Wa sahibatihi wa akhihi, na mke wake na ndugu yake. Wa fasilatihi allati tuwihi, na rafiki zake waliokuwa wakimkimu awatoe. Bali wa man fil ardi jami'an thumma yunji, na wote waliomo duniani kisha aokoke yeye tu, waangamie watu wote. Oh, siku ya tisha sana, adhabu ya tisha mpaka mtu yuradhi lau kama ingelikuwa wezekana awatoe watu wote fidia ili yeye nafsi yake iokoke. Ni ile siku ambayo hata mitume wa Allah alayhi salatu wassalam watakuwa wakifuatwa ili kuomba shafaa, watajibu nafsi nafsi nafsi. Sasa ikiwa hawa ni mitume wa Allah alayhi salatu wassalam na wao pia wasema nafsi nafsi nafsi, mimi nayo tutakuwaje siku hiyo? Asa usishangae ukaona mtu yuko tayari kujikomboa yeye kwa kutoa fidia ya watu wote ulimwenguni waangamie ili aokoke yeye tu asalimike. Na hili jambo litakuwa kwa kila aliyefanya mchezo katika huu ulimwengu akapoteza umri wake. Kwa Allah subhanahu wa ta'ala uhakika kama huo aweka wazi katika hii sehemu kuwa wale wakosefu siku hiyo watatamani Lau kama wangelikuwa waweza kutoa watoto wao, mali yao, bali mtu amtoe mke wake na ndugu zake fidia ili yeye asalimike, lakini jambo kama hilo halitakuwa. ويقول تعالى للذين استجابوا لربهم الحسنى أي الجنة, wale ambao wameitikia wito wa Mola wao na kukubali yale walioamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo wale waliomuitikia Mola wao watapata wema na ni pepo. Walladhina lam yastajibu lahu, na wasiomuitikia, law anna lahum ma fil ardi jami'an wa mithluhu ma'ahu laftadaw bihi, hata wangekuwa na vyovyote vilivyomo katika hii ardhi na mfano wa hivyo, bila shaka wangevitoa kujikombolea. Yani yafikia hadi hii dunia leo ambao leo mtu akiwa nao ajiona hakuna kama yeye, na vilivyomo ndani yake, wa mithlahu ma'ahu, na mfano mwingine tena. Na hapa tukizungumzia tuzungumzie waishi Mombasa wana nyumba mbili tatu, wamiliki ulimwengu mzima na mali zilizomo ndani yake na mfano wake tena, yuko tayari mtu kutoa ajikomboe, lakini ili hatolipata siku hiyo ya kiyama. Qawluhu وتأخذ إما باليمين كتابها إذا أحسنت وهم أهل القسم الأول المتقدم. Ni wale watu kigawanyo cha kwanza waliotangulia, watu wema, alladhina waffaqahum Allah subhanahu wa ta'ala lililmi an-nafi' wal 'amal as-salih, wale ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewafikisha katika ilmu yenye manfaa na amali njema. Walam yaghtarru bid-dunya wa zukhrufiha, hawakughurika na dunia na mapambo yake. Fahaulai ya'khudhuna kutubahum biaymanihim, hawa watachukua vitabu vyao siku ya kiyama kwa mikono yao ya kulia. Wadhālika jazaa al-ihsani alladhi kana minhum fi hadhihi al-hayati ad-dunya, na hii ni jazaa kwa wema waliofanya katika huu uhai wao wa dunia. Alitanguliza katika huu ulimwengu kufanya amali njema, huyu atapewa kitabu chake kwa mkono wake wa kulia, amekwisha faulu. Wa qawluhu aw ضد dha bishimaliha, wa haulai humul qismu athani, kigawanyo cha pili, wa humul ladhina lam yuhsinu bal asa'u wa gharratuhum alhayatu ad-dunya, hawa hawakufanya wema bali walifanya uovu, ukawaghuri wao uhai wa dunia. Fa innahum ya'khudhuna kitabahum bishimalihim, hawa watapokea vitabu vyao kwa mkono wa kushoto. Na haya Allah subhanahu wa ta'ala ameyazungumza katika suratul Haqqa na nyinginezo. فأما من أوتي كتابه بيمينه فيقول هاؤم اقرءوا كتابيه إني ظننت أني ملاق حسابيه فهو في عيشة راضية في جنة عالية قطوفها دانية كلوا واشربوا هنيئا بما أسلفتم في الأيام الخالية. Hizi al-ayyam al-khaliya ndio sasa hivi sisi tuishi, hizi zinazokusudiwa hapa. Wataambiwa wale wanwe na wastarehe katika pepo kwa yale walioyafanya na kuyatanguliza katika haya masiku ambayo walikuwa duniani. Kwa sisi sasa hivi tunaozungumza hapa na kusikilizana hapa, tunaozungumza tuko katika yale al-ayyam al-khaliya ambazo zimezungumziwa hapa, tuko pale sasa. Sasa ni mtu mwenyewe ajichagulie, wataka kuwa katika hawa amal. Upande wa pili, wa amma man utiya kitabahu bishimali, tena hawa watapewa kwa mkono wa kushoto, min warai dhuhurihim, kwa nyuma ya mongo yao.
Fayaqulu ya laitani lam uta kitabia, tapiga ukelele man, ya laiti nisingelipewa kitabu changu, walam adri ma hisabia, ya laiti nisingelijua hesabu yangu iko vipi, nisingelijua mimi wa wapi. Ya laitaha kanat alqadiya ma aghna anni maliya, atamani lau kama mauti yangelikuwa ndio yale basi khalas akaishia huko. Mali aliyokuwa nayo haimfai chochote dunia. Halaka anni sultaniya, ikiwa alikuwa ni uongozi katika ulimwengu, ana uwezo wa kuambia watu fanyeni hivi fanyeni vile, akadhulumu watu akafanya, haukumsaidia chochote kule mbele uongozi wake. Kisha kuamrishwa khudhuhu faghulluhu thumma aljahima salluhu thumma fi silsilatin dhar'uha 70 dhira'an fasluku, fungwe silisili dhiraa 70, afungwe fungwe mwili mzima, kisha atiwe ndani ya moto wa jahannam, aliyadhu billah. Qawluhu wayabdu ladayha ma asarrat wa a'lanat, siku hiyo yatawekwa wazi, atayaona mwenyewe mwanadamu yale yote aliyoyafanya kwa siri au aliyoyafanya kwa dhahiri, atayaona mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala wazi kabisa. Kila kitu kitakuwa wazi mbele ya macho yake. Wama qaddamat min qawliha wa fi'aliha, kile kilichotangulizwa na ile nafsi katika matamshi yake na vitendo vyake ataviona mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kama qala ta'ala alimat nafsun ma qaddamat wa akharat, hapo kila nafsi itajua ilichotanguliza au ilichobakisha nyuma, itajua. Wasayaqifu al-insan hinaha ala amalihi kullihi wa yarahu masturan fi kitabi a'malihi, siku hiyo kila mmoja katika wanadamu ataona ameandikiwa kila kitendo alichokifanya katika huu ulimwengu. Subhanallah, hakutawachwa kitu, mpaka kile ambacho wewe waweza kukiona ni kitu kidogo tu, umefanya kitu kidogo tu, wakiona pia kimeandikwa. Pengine hata usikihesabu ni chochote, lakini kimewekwa katika kitabu. Kama qala ta'ala la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha. Na hivi ndivyo atakavyosema, mali hadha alkitab, kitabu kina nini hiki? La yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha, hakiwachi kubwa wala dogo isipokuwa kimedhibitiwa katika kitabu hicho, kila ulichokifanya. Wayajiduhu hadiran indahu thumma yujaza alayhi, kwa hivyo atapata kimehudhurishwa katika nyaraka za amali yake, kisha alipwe kulingana na amali yake. Kama qala ta'ala liyajzi alladhina asa'u bima amilu, kuwalipa wale wakosefu kwa yale walioyafanya katika madhambi na uovu. Wayajzi alladhina ahsanu bilhusna, na wale waliofanya wema watalipwa kwa wema. Waqala aidan litujza kullu nafsin bima tas'a, ili kila nafsi ilipwe kulingana na kile ilichochuma katika huu ulimwengu, chofanya katika amali. Faman wajada khairan falyahmadillah, atakayepata khairi amhimidi Allah na kumshukuru, kwa sababu ni kwa taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Waman wajada ghaira dhalika fala yalumanna illa nafsahu, na atakayepata kinyume cha hivyo basi asilaumu yoyote isipokuwa nafsi yake, yeye ndo kujilaumu. Fahadha kulluhu mimma yad'u al-'abda ila at-tayaqqudh wat-tafattun, yote haya yamlingania mja katika kuamka, kufunguka kichwa na akili, afikirie kule mbele anakokwenda.
Wal akhadh bil hazmi wal azm, kuanzia hapa ichukue nafsi yake kwa nguvu na azma ya kisawasawa, asilegee katika ulimwengu akajisahau. Wa an yuzimma nafsahu bizimami alhaqi walhuda, na aifunge nafsi yake na kamba za haki na uongofu. Wa an yahdhara ashadda alhadhar min at-tafriqi wat-tahawun wat-taswif wat-ta'jil, atahadhari sana kutokamana na kufanya ususuavu, kufanya upungufu katika amali, au akazembea, au akawa na taswif, nitafanya, nitaanza siku fulani, siku fulani nitaanza, yuapanga tu yeye, apanga kwa inshallah nitaanza, nitatubia, haina neno, nitatubia, bado umri huko, fanya taajil, kesho, leo, basi wacha kesho, mpaka mauti yamfikia. Yuko katika hali kama ile. Na ni vizuri lau kama utajiangalia nafsi yako sasa hivi, kisha ujiulize, je, niko tayari kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala? Hakuna hata mmoja wetu afurahie ile hali alionayo sasa hivi ya kukutana nao na Allah subhanahu wa ta'ala. Wakati wote waweza kuondoka kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala. Hasa tulab alilm, Allah amewapa rifa, wakawa na heshima katika mujtamaa. Allah asema wa innahu ay alquran la dhikrun laka wa liqaumik, ay rifa ni heshima na kunyanyuliwa juu na Allah subhanahu wa ta'ala kwa hii kitabu. Wasawfa tusalun, na mtaulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hivi tumfanye nini sisi katika kukitumikia kitabu cha Allah na kuitumikia dini ya Allah subhanahu wa ta'ala? Tumefanya kitu gani kikubwa? Yani mpaka mtu awe yuko radhi akutane na Allah subhanahu wa ta'ala ajibu ile swali. Nani anaweza kujibu swali kama hili? Na wallahi utaulizwa, wasawfa tusalun. Mimi, wewe, fulani, allan, wallahi utaulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na suali lahitaji nini? Jawabu. A'idda lisuali jawaba, waljawabu la budda an yakuna sawaba. Na hilo jawabu basi liwe la sawa. Kwa mkijiuliza hili, asa huenda ukajirudi nafsi yako na kurudi nyuma, ujikaribishe na Allah subhanahu wa ta'ala, umuombe maghfira na rahma. Sallallahu subhanahu wa ta'ala an yaghfira lana jami'an. Subhanak Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.